Kuna mambo ambayo nimejionea sasa kwa takriban tuseme kwa zaidi ya miaka 10. Yaani kuna vitu naviona kwa zaidi ya miaka 10 vinaendelea tu, vinaendelea. Vitu ambavyo kiukweli si vizuri. Niongee jambo moja. Katika nchi yetu pamekuwa na tabia ambayo sasa ni kama imekwisha kuwa kawaida. Ni kitu ambacho kimesha kuwa kawaida. Na niseme hivi mapema kabla sijakwambia hicho kitu. Wakati mwingine tunawalaumu sana polisi. Tunawalaumu sana wakati mwingine watu wa jeshi, watu, yani tunalaumu sana vyombo vya dola. Lakini vyombo vya dola kiutaratibu wake ni kwamba huwa vinafuata maelekezo sawa sawa na vile vinavyopewa na viongozi walio juu yao. Kama kiongozi wa juu, iwe ni katika wilaya, katika mkoa au wapi, amezungumza kitu, then vile vyombo lazima vitekeleze kile ambacho kimesemwa. Kwa sababu kwa mfano kama ni katika mkoa, lazima RPC pale, RSO pale na wengine wale wote tu mpaka kuja ma-OCD huku na nani, lazima watii kile ambacho mkuu wa mkoa amesema, kwa sababu mkuu wa mkoa anamwakilisha rais wa nchi. Kwa hiyo wanaposhindwa kutii ni kama vile wanashindwa kumtii yule aliyemuweka mkuu wa mkoa katika nafasi yake, na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa hiyo kulaumu wakati mwingine vyombo vya dola ni kama tunawaonea. Sasa wafanyeje? Maana wao lazima watekeleze kile ambacho wameambiwa kufanya. Sasa tunapolaumu, tunalaumu kitu gani? Wa kumlaumu ni yule ambaye ametoa kauli katika nafasi yote, iwe ni mkuu wa mkoa, iwe ni katika mkuu wa wilaya au katika taifa, yule aliyetoa kauli, endeni ikatekelezwe ile kauli. Na kama ile kauli imekaa ndivyo sivyo, then usimlaumu hawa polisi hawa. Mimi nadhani, niseme naamini kwamba tunawatendea isivyo haki, kwa sababu hawawezi kuacha kutii mamlaka iliyokuwa juu yao. Sasa iko hivi, katika nchi yetu viongozi wanapoenda kinyume na katiba ya nchi hutetewa na hulindwa na vyombo vya dola. Narudia statement hiyo. Nimeona, nimeshuhudia, ninajua kwamba viongozi wanapoenda kinyume na katiba ya nchi, wanapoenda kinyume na sheria za nchi, wanapoenda kinyume na zile kanuni ambazo zinaongoza katika zile sheria, wanapoenda kinyume, nimejionea ya kwamba wanatetewa, wanalindwa, unasikia, na kwamba wala hawawezi wakaguswa kabisa na vyombo vya dola, hata kama wameenda kinyume na katiba, sheria, kanuni. Raia au Watanzania ambao wao wamefanya jambo, wamezungumza neno ambalo halipingani na katiba, halipingani na zile sheria, halipingani na kanuni zozote katika nchi. Cha ajabu, raia hao Watanzania hao wanatafutwa, kufuatiliwa, watapigwa, watafanywa vyovyote na vyombo vya dola. Hili ndilo jambo la ajabu ambalo nimejionea katika nchi yetu kwa zaidi ya miaka 10. Na ni jambo ambalo wakubwa wakubwa wangeliangalia, wakalifuatilia, halafu wakatoa haki. Itapendeza sana, itafurahisha sana, si tu kwa wanadamu hawa wa Tanzania hawa, raia hawa wa Tanzania, lakini zaidi sana Mwenyezi Mungu atafurahi. Na akifurahi, maana yake ni kwamba ataachilia neema zake za aina mbalimbali katika nchi yetu. Na nchi yetu katika mipango walionayo ya kufanya Tanzania iwe sehemu ambapo itakuwa ni ya kusifiwa na watu wengine watatamani kuja Tanzania na kuishi, sehemu ya kukimbiliwa, sehemu ya kupendwa, sehemu ya thamani, sehemu ya uzuri na ulimbwende. Mungu ataibariki Tanzania. Wakubwa, wakati mwingine mnasikia ushauri kama hivi, maana mnyonge yeye anazungumzaga maneno tu hivi, alafu inabakia sasa mkubwa mwenye nguvu, mwenye nguvu, mkubwa mwenye nguvu, mkubwa mwenye haki kutendea kazi haya maneno. Narudia tena, viongozi wanapovunja katiba, wanapoenda kinyume na sheria na kanuni katika nchi yetu, hulindwa na kutetewa na vyombo vya dola. Lakini huyu Mtanzania huyu, huyu Mtanzania huyu, mnyonge huyu, huyu Mtanzania, raia huyu, anapozungumza neno, anapofanya jambo ambalo haliendi kinyume na katiba, haliendi kinyume na sheria, haliendi kinyume na kanuni, cha ajabu Mtanzania huyu ndiye anafuatiliwa, anatafutwa, akikamatwa atapigwa, na hata inafika wakati anaweza akasingiziwa mambo ili kumkomoa na kumkomesha, na iwe fundisho kwa watu wengine. Mbele za Mwenyezi Mungu hilo jambo sio jema. Naitwa Bishop Mpemba hapa, ukipenda unaniita Fumbua Macho. Mzee Fumbua Macho ndio huyo. Najaribu kuchanganya mambo yote ya kawaida katika dunia na mambo ya Mungu, yamkini kusaidia, kwa sababu siasa ikishakosa Mungu ndani yake inakosa ladha, inakuwa ni sawasawa na ubwabwa uliojaa mchanga, uliojaa chuya, unakuwa sawasawa na pilau ambao limejaa mamdalasini na machumvi. Niandikie basi kama unasikia raha. Fumbua macho leo @gmail.com. Nawapenda sana kiasi kwamba sioni sababu ya kuacha mbakie katika hali ile ambayo haifai. Tanzania ni nzuri, mtaichafua wenyewe kwa mikono yenu na maneno yenu tu na mambo ya umbea. Eh bana, ngoja ndo zangu mimi hapa. Namsubiri mke wangu hapa tukatembee sehemu tuangalie dunia ilivyokaa. Maana ndo maisha. Kuishi ni sasa. Tutaelewana tu. Bye bye.